Bitambo.
Nini? Mnaniitia nini ndugu zangu eh? Eh? Sinaongea nanyi mnaniitia nini?
Bitambo. Mimi nilikuwa ninakuomba kitu kimoja. Naomba utusamee yale yote. Naomba utusamee yale yote ambayo yametokea kati yetu. Hapa nyumbani na hata kule kwa jirani. Bibi Tambo, hii mikwaruzano ambayo inatokea kati yetu sisi na wewe, mimi naamini ni kwa sababu ya huu ugeni ambao tulionao hapa nyumbani na hata huko mtaani. Na hapa sisi tunajua kabisa aliyetupokea katika hii nyumba ni wewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninakuomba ili tuishi vizuri kwa amani kama majirani, basi utusamehe.
Kama alivyocheka yule pale. Hivi wewe una ugeni gani wewe na mwenzako? Asiyewajua mtaa huu ni nani? Eh? Nyinyi mpaka msijulikane, mpaka mseme nyinyi wageni. Mbu wote wa malaria wanawafahamu nyinyi, chura alokujaa kwenye maji mtaa huu wote unajua kama nyinyi wakina. Una ugeni gani nyinyi wa kuvamia? Eti nimewakaribisha nyinyi mji huu.
Sofia, unajua unakosea. Unamuomba huyo msamaha Bitambo kama nani? Na tumemkosea nini sisi huyo Bitambo mpaka unamwambia samahani?
Kwanza wewe na kuonyesha kidole hichi wewe na zawadi yako inakuja.
Kaa nayo hiyo zawadi siitaki.
Utaitaka na utaipokea ya moto. Nataka nikuoneshe mtaa huu Bibi Tambo ni nani. Wewe una tabia kujibu watu ovyo ovyo. Sasa utajua kwa nini mtaa huu ananiheshimu mimi Bibi Tambo. Utaelewa hujui. Nitakuonyesha.
Una nini wewe bana, wewe mnenda huko usinibabaishe.
Hey, kwanza lile bustani lenu halijaisha. Na laiti kama ningekuwa mimi ni nyinyi, zile mboga zenu ningekula na wenzangu.
Hiyo ni mashauzi yote, kelele zote, ngenga yote, shoga kumbe una dhiki zako, unataka zile mboga. He, sasa kwa taarifa yako, huambuli mzizi wala jani. Yaani kiufupi pale kwa chochote.
Kumbe nyinyi hamnijui. Sasa kwa taarifa yenu, ile jogoo anawika pale kwenye ile bustani mnaliona nyinyi pale ndo kama Mungu mtu. Mswaki wa kwanza napigia pale. Mchana uchafu wote naujua mimi na umwagia pale. Usiku haja ndogo namalizia pale. Nataka niwaonesheni kati ya mimi na nyinyi nani leo najua.
Bibi bajaja ndogo haitoshi peke yake. Kama una uwezo hata kubwa weka.
Ovyo.
Shughuli imekushuka.
Wewe hapa mwenyewe wa kuvonda.
Umesema njia nzuri ya kumpata Michael unaijua?
Ya, ni kweli, ni kweli. Njia ya kumpata Michael naijua ni naweza kuanza kulipambania hilo ili niweze kumpata Michael.
Utampataje?
Mama, Deo alikuwa anasema kwamba yani atachukua picha ya Michael, atazunguka kwenda kwenye vijio vyote vya uza unga, si ndio eh?
Yes.
Alafu atakuwa anaonyesha ile picha ya Michael. Kwa hiyo wale mateja wakiwa wanaona kama unamfahamu basi watasema. Si ndio leo?
Yeah, ni kweli.
Siongei na wewe. Naongea na Deo.
200,000 hapa hesabu.
Haina haja tajiri yangu.
Ushatoa maelezo yote polisi?
Kitambo.
Wameonyesha kukuamini?
100% wameonyesha kuniamini. Deo, wewe unahusika na kupotea na udogo.
Hapana. Najaribu tu kuweka matumaini kwa familia ili wajue kwamba Michael bado yuko hai na huku sisi tukizidi kumtafuta.
Unafanya jambo la kiungwana sana. Mungu atakulipa tajiri yangu.
Haina noma. Kuna kazi moja nataka nikupe. Kuna binti moja nataka umtafute, ila sijui kama utaiweza hii kazi.
Nipe kazi kaka. Hali yangu ya kimaisha kiukweli sio nzuri toka nifutwe kazi. Na sasa hivi nina kachanga.
Yaani wewe baada ya kufukuzwa kazi ukatafute kazi, wewe baada ya kufukuzwa kazi naenda kutafuta mtoto.
Sikupanga, ilitokea tu.
Nataka umtafute huyu binti kwa haraka iwezekanavyo, na ukimpata umpeleke kwa T-Rex.
Kwa T-Rex kama T-Rex.
Yeye ndio atajua nini cha kumfanya. Fanya haraka basi.
Basi ina noma. Poa poa.
T-Rex. Mdada atakayekuletea John nataka auawe. Ya, nataka auawe haraka.
Toa kitu. Vipi mama?
Wewe kulikoni? Kwa nini upo jikoni?
Napika mama.
Na kwa nini upike wewe wakati mwanamke yupo?
Mama, Sylvia anajisikia vibaya. Ni kama ana homa homa fulani hivi, kwa hiyo naona bora nimsaidie.
Yaani mwanamke anajisikia vibaya, kwa hiyo mwanamume umeona uingie jikoni upike.
Ndio. Kwani kuna tatizo gani mama? Wewe tulia hapo, mimi nitoe kitu tule uenjoy. Sio mwenyewe ndo ulinifundisha kupika.
Ngoja.
Mama, njoo.
Wewe, amka, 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 amka. Mwanamke akiugua halali. Amka ukapike.
Mama, mama, mwache.
Amka. Na mwachaje Hilali? Unajua wewe ndio unafunga matatizo. Eh? Yaani mtoto wa kike amelala, wewe unapika.
Mama, nilipokuwa chuo wewe ulikuwepo? Ulikuwepo? Nilikuwa napika kila siku na sijapungua kiungo chochote. Mimi ni mwanaume. Sasa hili niko nalo sawa, sina shida.
Chuo sawa, hapa ni nyumbani kwako, eh? Wewe ndio ulivyofunzwa na mama yako mzazi, ukamtumikishe mumeo, si ndio? Amka. Amka, amka, amka. Mtumikishe mumeo. Amka, amka, amka.
Mama naona hatuelewani.
Amka.
Kwanza huku ni chumbani kwangu, huku ni chumbani kwako. Chumbani kwa mkeo unakuja kufanya nini?
Hapana bwana. Na mwachaje wewe mwanamke, amka bwana.
Mama, sepa. Mama, hebu kaa. Kaa tafadhali. Nisikilize vizuri mama. Nisikilize vizuri na unielewe. Maisha yangu mimi na Sylvia yaache yaende vile ambavyo sisi tunaona yanafaa kwenda. Tafadhali, sijamaliza. Yawezekana yasikupendeze wewe. Sisi kwetu tunayapenda na yanatufurahisha, yanatupa raha. Yawezekana hayapati kibali mbele zako, lakini kwetu tunaona nuru.
Hilali.
Ndiyo, narudia kusema tafadhali, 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 tuache tuishi vile sisi tunavyoona inafaa. Nadhani nimeeleweka mama.
Kuna nini hapa?
Sylvia yuko ndani amelala, mwanao alikuwa jikoni anapika.
He? Yaani Hilary wewe ni mzembe sana. Wakati mwingine natamani niwe na mtoto kama rafiki yako Deo ambaye anajielewa. Ningefurahi sana.
We nenda kapike kwa chakula chako, ila mimi sili. Kwetu ni mwiko mkubwa sana kula chakula alichopika mtoto wa kiume aliyekuwa mwanamke yupo.
Sawa basi mama, siwe kesi. Na kuagizia chakula hotelini.
Chakula cha hotelini sili. Ukipika wewe sili. Akipika Sylvia nakula. Na nikiingia mimi jikoni, Sylvia hali.
Diana, nataka uje ukae hapo uniambie kitu. Diana, hivi unajua nilikuwa sijui kama wewe ni Mswahili kiasi hicho. Wewe ndio kumwambia Bitembo kama nataka kumwaga haja kubwa. Haja kubwa. Hapana, nilikuwa sijui kama ni Mswahili hivyo.
Yesi ajifanya kichaa yule. Kakutana na kiboko yake
Leo amenyooka. Lakini Diana, naomba nikuulize swali. Unataka kuniambia zile mboga pale nje, yale majani matembele ambayo tumeyapanda, wewe Diana utayala, wewe naye kujua?
Nile wapi mbwembwe tu nilikuwa namkomesha. Wewe mimi siwezi kuzila zile mboga. Wewe ungeweza?
Sasa kama ndio hivyo Diana, siri tumpe huyo Bitambo azile. Apunguze ngebe. Unajua anavyozidi kutufuatilia tufanye maisha yetu yawe magumu.
Basi tu, sometimes kubishana naye tu. Unajua mimi napenda ubishi. Siku hata nafikiria kumjibu vile, nimemjibu tu.
Diana, lakini nakushauri kitu. Hii ni ushauri wangu tata, usifuatilie. Mimi nahisi huyu Bitambo kwa jinsi tunavyoenda na situation nzima ninavyoiona, vizuri tumfanye kuwa rafiki yetu. Kwa sababu tunavyomfanya kuwa adui, anazidi kutupa wakati mgumu. Tumfanye tu awe rafiki yetu. Cheza tu na hii saikolojia yake hapo tuone.
Sofia, unaweza kuwa umeongea pointi, ila shida ni moja. Shoga yangu, kwa mimi ninavyojijua, tutaweza?
Hiyo ni ngumu nayo. Lakini kwambie kitu, tujitahidi tu. Si tunacheza tu na hiyo akili yake. Yaani hata kama hatumpendi, lakini tujifanye fanye tu kama tunampenda. Alafu na sisi huku mambo yetu anafanya nini? Yanaenda.
Yaani hapa roho inafanya hivi. Na huu ubishi wangu natamani nikubishie. Shida sasa umeongea pointi.
Umeona eh?
Haya. Nitajitahidi. Sasa nitafanyaje?
Wewe jitahidi tu hivyo hivyo. Haya, tuache upande wa Bitambo, turudi katika vitu serious Diana. Vipi kuhusu kuhamisha ule mwili pale? Bado unaona ni kitu yenye mashiko kwako ama sasa hivi unaona kama ni story ya kupotezea?
Sofia shoga yangu, unajua mimi nimewaza. Tulifanikiwa kuufukia ule mwili, hatukuona na mtu yoyote. Vipi tukiufukua tukakamatwa nao itakuwaje?
Hiyo haijakaa poa. Hata mimi naihofia.
Na nikawaza pia, vipi mwili ukikutwa katika lile eneo pale na tumepanda zile mboga mboga, wewe unahisi utatuelewa kweli?
Hivi Diana, nimesahau kukuhadithia.
Nini?
Si leo nimeenda polisi. Wakati nimefika pale polisi, saa ngapi nisionane na huyo Hillary ambaye ni
Hilary kakake na.
Diana huyo huyo. Diana, yani nimekimbia. Diana, nimechanganya TZ11.
Kama
Diana, nimetimua. Yaani hata wakati nimemaliza hayo yote, nimesha hata kurudisha kile kidumu ambacho natakiwa kumpatia yule polisi. Nikaona tu niende nikaonane na bosi, haya mambo yote nikamalize huko.
hamna mbaya, gari umerudi nayo lakini fresh.
Huyo bosi ambaye ananitaka.
Abe. Hey.
Halo Jacob, nimeshakupikia, rudi ule mwanangu.
Naam.
Nipo hapa nyumbani kwako. Wahi, chakula kitapoa.
Mama, mimi nilikuwa nakutania tu, afu mimi huwaga sirudigi mchana.
Urudi. Wewe si unalalamika mke wako hakupikii? Ole wako chakula kipoe. Niko hapa hapana kusubiri. Wahi tuje tule wote, sawa?
Haya.
Chagua hoteli, mimi, wewe ama Silvia.
Sawa, pika wewe mama.
Na nikipiga mimi, Silvia hali.
Sawa. Pika wewe, Silvia asile. Si ndio kitu tunachokitaka mama? Pika Silvia hali.
Sofia. Bosi anakutaka?
Hey. Tena maelezo yake alikuwa amenyoosha hivi. Diana. Hajapinda hata kona kona. Amenyoosha hivi kama rula.
Haya. Umelichukuliaje hilo swala rafiki yangu?
Unataka mimi nilichukulieje labda?
Yaani umemjibu nini?
Mimi sijamjibu kitu. Mimi nilikimbia huko.
Kajinga. Sasa unakimbiaje? Kwani wewe mtoto mdogo, wewe si mtu mzima, unakimbiaje sasa?
Diana, nataka uniambie nini? Hata kama mimi ni mtu mzima, kwa hiyo ni nini? Kwamba kila mtu anayenitaka hapo kwa kuwa ni bosi, kwa kuwa ana hela, basi ndio nitoke naye tu hivyo. Mimi siwezi hayo mambo.
Mimi hayo mambo. Wewe mama unakwambia gari, gari wewe hutaki.
Hata kama nataka gari, lakini sitaki gari kwa mtindo huo. Nitaitafuta hapo mwenyewe.
Kajinga. Sofia, haso za miaka miwili zote unaweza kusolve kwa hizo siku 4 tu. Tumia akili. Huyo bosi wako yenyewe anaonekana kwanza ni hana tabia nzuri. Si umkomoe au?
Wewe Diana unanishauri nini? Niambia nicheze na akili ya bosi nimiliki gari. Mimi nishakwambiaga kitu kimoja. Wewe umeamua kupambana na mapenzi, endelea, ni maisha yako umechagua. Mimi nimeamua kuchagua njia nyingine, kupambana na hela. Ndio kitu najua. Sitakaa Diana, nilishasema sitakaa nitembee na bosi, sitakaa nitembee na mtu mwenye hela au mtu yoyote kupata chochote. Na hata kama ni hiyo kazi acha nikose.
Kaa chizi. Hata kama ni kazi niache nikose.
Yawi Diana. Yaani wewe ni wa kunishauri katika umri huu na maisha yalivyo. Nitumie mwili wangu ili kuweza kupata pesa. Kweli Diana? Kweli? Wewe ni rafiki kweli wewe?
Alo kwamba utumie mwili wako nani? Nimekuambia tumia akili. Utengeneze maisha yako. Bosi, bosi. Kwanza bosi wako yenyewe anaonekana ni mshenzi tu wa tabia. Sio mkomoe?
Hiyo sitaweza. Kama ni kutumia akili. Yaani Diana, ni heri hata uniambie nijipendekeze kwa yule koplo sijui polisi pale kituoni ili hata angalau nijue kitu kinachoendelea kule katika kile kituo. Maana niko katika matatizo na nahitaji msaada. Ni heri nitumie hiyo akili hivyo.
Sasa unaanza kuwa na akili kama zangu. Nilifurahisha.
Poleni wanangu, mtampata tu mdogo wenu.
Asante mama. Yaani wewe acha tu.
Mwanangu, nyumba yenye mtoto inaepusha majanga mengi sana.
Shikamoo mama.
Nikwambie kitu, nikiwa ndani ya hii nyumba uniheshimu kama mama. Toka nimekuita muda wote ule, ina maana ndio unaingia saa hizi kweli? Ah, Jacob.
Nilikuwa na mishemishe zangu mama.
Acha maneno yako hayo bwana. Ratiba yangu yote unaijua Jacob. Ikifika saa 2 chakula mezani, saa 3 kamili natoa vyombo vyote. Uwe umekula, uwe hujala, shauri yako. Na ikifika saa 4 kila mtu kitandani. Na sitaki kugongewa milango saa 8 za usiku. Iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa Jacob?
Mama, wewe utakuwa uonevu sasa. Mimi ndo kichwa cha familia hapa ndani. Mimi ndo napanga sheria zote za hapa ndani na sio wewe.
Kajenge nyumba yako ili uweze kuweka hizo sheria zako. Lakini ndani ya hii nyumba, na ukileta upumbavu nitakufukuza ndani ya hii nyumba. Utatoka.
Naomba tuongee
Ongea.
chumbani. Mke wangu.
Mume wangu.
Vipi, uko poa lakini?
Sema shida yako.
Mke wangu, najua hapa ndani tuna changamoto yetu. Lakini mama ni changamoto ilichangamka.
Kwa hiyo
nilikuwa nakuomba tusaidiane tumtoe hapa ndani aende kwake.
Mtoe wewe, mimi namuhitaji. Kila siku nabakiki mwenyewe humu ndani kama fisi maji. Nimepata kupiga na story eh? Baba niache.
Hasa mke wangu, stories unapiga na mimi?
Mimi simo.
Tafadhali mke wangu, naomba unisaidie. Niko chini ya miguu yako.
Sikuoni kwa chini ya miguu yangu. Alafu shingisha lake kwangu mimi tambo baba. Upo?
Tafadhali mke wangu, ujue leo kwangu kesho kwako, nisije nikakulipiza ujue. Nakuomba nisaidie. Maisha yangu yatakuwa magumu hapa ndani. Please mke wangu, nakuomba. Nisaidie.
Kufikia hapa Diana, naona nikafungue kesi. Hata kama sasa hivi sina hela ya wanasheria, Diana, akili itapatikana mbele kwa mbele, mbele kwa mbele. Nitajua jinsi ya kuipata.
Sofia, mjomba wako ana hela. Yaani mpaka wewe utafute hizo pesa za kumlipa mwanasheria wako, yeye atakuwa tayari ameshashinda hiyo kesi.
Woi. Au nimwachie tu kwa mali za dada yake. Mimi nitatafuta.
We, Sofia, sitaki kumalizia hiyo sentence. Nilishakukataza. Sawa? Tutafute tu pesa. Sofia, zile mali ni za kwetu. Hazulumiwi mtu hapa. Vipi?
Halo.
Yes, hello. Upo wapi?
Samahani, nani mwenzangu?
Mimi ni mteja wako. Juzi ulinishusha pale nanilio Yes, Moroko.
Moroko.
Nilikuwa naomba uje unichukue hapa soko la Bwawani.
Samahani bosi wangu, naomba tu uagize gari nyingine kwa leo kwa sababu sasa hivi niko mbali sana.
Ondoa shaka, mimi nitakusubiri mama, na nitakulipa pesa nzuri sana.
Haya. Basi naomba univumilie kama dakika 20 hivi.
Asante sana.
Yajayo kwenye siri.
Baada ya kuamkia kwa miaka 8 unanichukuliaje?
Afu mke wangu, mbona unapenda sana kuniuliza swali moja hilo hilo kila siku? Mbona kama unanitega?
Hapa katika hizi parking hapa sokoni upande wa pili wa barabara.
Unaweza ukasema unawaita wezi.
Baby, wezi tena.
Mlinzi wana gari hao.
Sasa nataka nikwambie, huo uongo wako muongo pia huyo huyo Hilary. Hayo unayoyafanya mimi nayajua mara mia.